Masoko ya mitaji hapa Tanzania yamekuwa na ufanisi na mpaka sasa masoko ya mitaji hapa Tanzania ni miongoni mwa masoko matano bora Afrika, tukiwa tunafuatia Afrika Kusini, Nigeria, Misri, Mauritius na Tanzania tukiwa tunafuatia. Kwa hiyo masoko yetu ya mitaji yameweza kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi hapa nchini, ambapo tumewezesha taasisi, kampuni pamoja na watu mmoja mmoja kuweza kupata fedha za kutekeleza shughuli za maendeleo. Mpaka sasa thamani ya uwekezaji katika masoko ya mitaji ni trilioni 35. Ukiangalia thamani hii ni kiasi kikubwa, na hivyo inaonyesha ni jinsi gani masoko haya ni muhimu katika kuendeleza uchumi wetu hapa nchini. Na kama mmekwisha shuhudia, kampuni mbalimbali ikiwa ni pamoja na taasisi za fedha na benki zinatumia masoko haya kupata fedha ambazo fedha hizi baadaye zinakuja kuwekezwa vile vile kwa wanachama mbalimbali ikiwa ni pamoja na wanachama wa SIDO. Kwa hiyo tunatoa rai kwa watu mmoja mmoja, watu walioko katika vikundi, vijana pamoja na makundi maalum kuweza kutumia fursa hii ili kuweza kutekeleza shughuli zao za biashara na hatimaye kuchangia maendeleo katika uchumi wetu.
Ni mipango gani, mikakati mko nayo, lakini vile vile mnajitathmini vipi kwa miaka zaidi ya 5 ijayo, hasa katika kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa hapa nchini Tanzania wanazidi kusonga mbele?
Ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, tutahakikisha kwamba tunatoa elimu ikiwa ni kutumia mikakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na semina, washa, vipindi vya redio pamoja na runinga, lakini vile vile kuwa kushiriki katika maonyesho mbalimbali ikiwa ni pamoja na wiki ya fedha Tanzania ambayo tunaiandaa kila mwaka kwa chini ya lakini vile vile maonyesho mbalimbali ikiwa ni pamoja na maonyesho ya Sabasaba pamoja na Nane Nane. Lakini vile vile ninatoa rai kwa waandishi wa habari kuweza kuhakikisha kwamba tunapeleka ujumbe nchini kote Tanzania ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaweza kutumia fursa hizi na hatimaye kuchangia katika uchumi wetu.
Nilitaka kujua kwa ukanda wa kati, kwa huu ukanda wa kati, hali ya biashara ya hawa wajasiriamali wa ukanda wa kati, yaani hali ikoje kibiashara, na nyie mmeonaje, yani biashara zao zinaendaje?
Tumeona kuna mwamko mkubwa sana wa biashara na ndio maana mafunzo haya tutayaendesha nchi nzima, lakini kwa kuanza na tunazindua hapa kanda ya kati kwa kuwa tumeona kuna mwamko mkubwa, na kama mmeweza mlivyoona, washiriki 95% ni washiriki ni akina mama. Hii kwa kweli ni faraja sana kwetu kama mamlaka kwa kuwa tumeona kuna mwamko mkubwa sana wa biashara ambazo zinaendeshwa na wakina mama. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wakina mama wengine zaidi katika sehemu ambazo tutaendesha mafunzo haya nchi nzima kuhakikisha kwamba wanahudhuria, lakini vile vile makundi maalum ya vijana na watu wenye mahitaji maalum kuweza kuhakikisha kwamba wanashiriki katika mafunzo haya. Masoko ya mitaji hapa Tanzania yamekuwa na ufanisi na mpaka sasa masoko ya mitaji hapa Tanzania ni miongoni mwa masoko matano bora Afrika, tukiwa tunafuatia Afrika Kusini, Nigeria, Misri, Mauritius na Tanzania tukiwa tunafuatia. Kwa hiyo masoko yetu ya mitaji yameweza kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi hapa nchini, ambapo tumewezesha taasisi, kampuni pamoja na watu mmoja mmoja kuweza kupata fedha za kutekeleza shughuli za maendeleo. Mpaka sasa thamani ya uwekezaji katika masoko ya mitaji ni trilioni 35. Ukiangalia thamani hii ni kiasi kikubwa, na hivyo inaonyesha ni jinsi gani masoko haya ni muhimu katika kuendeleza uchumi wetu hapa nchini. Na kama mmekwisha shuhudia, kampuni mbalimbali ikiwa ni pamoja na taasisi za fedha na benki zinatumia masoko haya kupata fedha ambazo fedha hizi baadaye zinakuja kuwekezwa vile vile kwa wanachama mbalimbali ikiwa ni pamoja na wanachama wa SIDO. Kwa hiyo tunatoa rai kwa watu mmoja mmoja, watu walioko katika vikundi, vijana pamoja na makundi maalum kuweza kutumia fursa hii ili kuweza kutekeleza shughuli zao za biashara na hatimaye kuchangia maendeleo katika uchumi wetu.
Ni mipango gani, mikakati mko nayo, lakini vile vile mnajitathmini vipi kwa miaka zaidi ya 5 ijayo, hasa katika kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa hapa nchini Tanzania wanazidi kusonga mbele?
Ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, tutahakikisha kwamba tunatoa elimu ikiwa ni kutumia mikakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na semina, washa, vipindi vya redio pamoja na runinga, lakini vile vile kuwa kushiriki katika maonyesho mbalimbali ikiwa ni pamoja na wiki ya fedha Tanzania ambayo tunaiandaa kila mwaka kwa chini ya lakini vile vile maonyesho mbalimbali ikiwa ni pamoja na maonyesho ya Sabasaba pamoja na Nane Nane. Lakini vile vile ninatoa rai kwa waandishi wa habari kuweza kuhakikisha kwamba tunapeleka ujumbe nchini kote Tanzania ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaweza kutumia fursa hizi na hatimaye kuchangia katika uchumi wetu.
Nilitaka kujua kwa ukanda wa kati, kwa huu ukanda wa kati hali ya biashara ya wajasiriamali wa katika, yaani hali ikoje kibiashara, na nyie mmeonaje, yani biashara zao zinaendaje?
Tumeona kuna mwamko mkubwa sana wa biashara na ndio maana mafunzo haya tutayaendesha nchi nzima, lakini kwa kuanza na tunazindua hapa kanda ya kati kwa kuwa tumeona kuna mwamko mkubwa, na kama mmeweza mlivyoona, washiriki 95% ni washiriki ni akina mama. Hii kwa kweli ni faraja sana kwetu kama mamlaka kwa kuwa tumeona kuna mwamko mkubwa sana wa biashara ambazo zinaendeshwa na wakina mama. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wakina mama wengine zaidi katika sehemu ambazo tutaendesha mafunzo haya nchi nzima kuhakikisha kwamba wanahudhuria, lakini vile vile makundi maalum ya vijana na watu wenye mahitaji maalum kuweza kuhakikisha kwamba wanashiriki katika mafunzo haya.